Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, nimetazama mechi ya JKT Tanzania na Yanga. E bana e. Ah, ya. E bana e. Mechi imenishangaza sana leo. Mechi imenishangaza sana leo kiusema ukweli. Kwa mara ya kwanza JKT Tanzania wanacheza mpira mbovu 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 kweli kweli, yaani wanacheza mpira kama vile hawataki, yani sio wale JKT ambao tumezoea kuwaona. Yaani JKT wameshawahi kucheza na Yanga kipindi ambako JKT hawakuwa na fomu, hawakuwa na ubora, lakini bado Yanga walikuwa wanawafunga JKT kwa mbinde sana, yaani kwa tabu kweli kweli. JKT hawa wamewahi kucheza na Simba hapa hapa KMC. Simba alimfunga kwa mbinde sana. Tena kipindi hicho JKT hajawa kwenye fomu kama msimu huu. Msimu huu JKT wamekuwa kwenye fomu ya hali ya juu sana, wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Yaani JKT ndio wameongoza ligi kwa muda mrefu, ingawa wamecheza mechi nyingi sana, lakini hawajafungwa magoli mengi pia. Leo ameanza Ramadhan Chalamanda, Gonzo hajapewa nafasi. Unajiuliza ni goalkeeper ambaye ndo bora sana na ndo goalkeeper bora sana wa JKT Tanzania, leo hajapata nafasi ya kucheza, lakini JKT Tanzania ameruhusu kufungwa, na kilichonishangaza mimi zaidi magoli mawili aliyofungwa na Depo pamoja na Mudathir Yahya bas ndani ya dakika 2 magoli mawili, inafungwa goli, inapita dakika ya kwanza ya pili goli lingine, magoli matatu yanafungwa. Yaani kwa maana kipindi cha kwanza Zimbwe anafunga, kipindi cha pili Depo anafunga pamoja na mtaalam kabisa Mudathir Yahya bas. JKT Tanzania poor performance leo, wamecheza wamefanya mechi imekuwa very bored, hakuna hali ya hewa ya jua, na hawa ni Wajeda tunavyowafahamu, lakini wamewapa Yanga game nyepesi sana, hawajawapa game intensity kabisa, yani hawajawafanya Yanga leo wa feel test ya mechi, yani wa feel ile intensity kwamba hii ndo ladha test halisi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Yani wamecheza very open, wamejiachia, hawakabi nafasi, hawapande washambulii, hawana hatari yoyote na mambo kama hayo. So utajiuliza wanapigwa magoli manne, Prince Mpumelelo Dube naye anafunga bao la nne. Hawa ndio JKT Tanzania tunaowajua. Mara ya mwisho ni lini JKT amfungwa na Yanga goli zaidi ya tatu? Lini? Yaani tujiulize maswali, lini mara ya mwisho JKT Tanzania mfungwa na Yanga zaidi ya goli tatu? Mara ya mwisho ni lini? Yanga hii haina Pacome, Yanga hii haina Mzize. JKT Tanzania anafungwa kiurahisi kabisa na wananchi Yanga Afrika. Yanga wamecheza mpira ambao leo ni kama vile tu walikuwa wanacheza labda na timu ya kawaida, ligi daraja la pili au ligi daraja la kwanza. JKT ya Wakabi, kina Katanga, lakini pia umeona kina mchezaji kama Laurian Makame, yeye ndio beki anaangalia tu anamsindikiza Prince Dube anataka kufunga goli la nne. Unaona bana, na Yanga wangekaza angepiga hadi saba leo, pengine JKT ndio ingekuwa timu ambayo imefungwa magoli mengi zaidi kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara. Kwa nini? Kwa sababu uzembe waliokuwa nao ni wa hali ya juu sana. Unaweza ukajiuliza kwamba je, JKT leo hawajacheza na kikosi kizuri. Juu kule alikuwepo Saleh Karabaka ambaye alitoka baadaye akaingia Tepsi Evans. Lakini pia tumeona pale juu alikuwepo pia Popita Kasunda ambaye ndo ana magoli mengi pia kwenye ligi. Lakini ukiangalia pale chini unawapata wachezaji wengi sana, wengi ambao wana uwezo kina Machezo, Nasoro Hassan Maulid, lakini hakuna cha maana alichokifanya. Unaweza ukasifia quality ya Yanga pengine, lakini leo Yanga wamecheza very flexible. Yani Yanga leo kama ni kushinda wameshinda in very comfortability way, yani wameshinda wakiwa comfortable, hawajapata shida yoyote, kashikashi yoyote kutoka kwa Wajeda. Na kama unakumbuka tulizungumza hapa tukasema mechi ya Yanga na JKT ndo mechi ambayo inaweza ikawa ngumu sana, ndo mechi ambayo pengine Yanga wanaweza wakatengeneza majeruhi wengi, lakini pia ni mechi ambayo pengine Yanga anaweza akakabwa, it's either afungwe ama atoke sare. Na hata kama Yanga atamfunga JKT, lakini tulikuwa tunaamini kwamba labda JKT atampa Yanga intensity, atampa Yanga gemu nzito, gemu ngumu sana ambayo itawatoa jasho kweli kweli kuelekea dabi ya Kariakoo. Brother, trust me, trust me, Yanga wamecheza flexible kabisa. Yanga wameenjoy kupiga pasi nyingi. Yanga wamecheza wanasema wataalam kwamba eneo ambalo ni tupu, in wide area, yani eneo ambalo hawavurugu, yani kwa maana kwamba hakuna mchezaji JKT ambaye leo alikuwa anacheza ile compact one against one, kwa maana ile man to man, yani kuachia Yanga nafasi. Leo wamewachia Yanga nafasi, wamecheza mpira wao Na wameshinda mechi yao bila tabu ya aina yoyote. Yaani wameshinda mechi yao bila kugasigasiwa, yani bila kusumbuliwa. Utajiuliza, hii ndio ile JKT ambayo imeleta challenge kwenye vilabu vingine? Hii ndio ile JKT ambayo imesumbua sana kwenye ligi hii pengine msimu huu? Hii ndio JKT ambayo pengine watu wengi waliipa sifa kedekede na wakawapa nafasi kubwa kwamba huenda msimu huu wakaleta usumbufu hali ya juu? Ama ndio JKT ambao watu walisema kwamba hii itamsumbua Yanga kuelekea dabi ya Zanzibar pale dhidi ya Mnyama? Hey, brother, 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 JKT wamecheza poor, poor, very poor, poor performance. Leo wamecheza kama vile wanamsukuma mlevi. Yaani leo wamecheza kama vile hawataki, yani kawaida mno. Bao linafungwa na Mohamed Hussein Tshabalala, bao lingine linafungwa na Aurelio Depu, bao la tatu linafungwa na Mudathir Yahya Abbas, bao la nne linafungwa na Prince Mpumelelo Dube. Wao JKT hawajapata bao. Yani kama vile hawataki, yani kama vile hawatafuti goli. Yani kama vile hawataki kucheza yani. Yani kama vile hawana mpango na mechi. Yani kama vile wacheze tu, yani sogea tucheze tumalize game dakika 90 tuondoke zetu. Kama ulitazama mechi, unaweza ukasema labda mimi naongea, lakini kama umetazama mechi, JKT wamecheza kama wamelazimishwa, yani wamecheza kawaida mno leo. Kama hawataki vile. Yani JKT leo wamecheza kama hawataki. Yani hajampa Yanga changamoto yote. Na niwaambie, niliwahi kusema hapa, moja ya timu yenye sifa ya kucheza kitimu lakini pia kutumia nishati energy, pia kucheza mpira mzuri ni JKT Tanzania kwenye ligi yetu. Yaani ukimtoa Simba na Yanga, anafuata JKT Tanzania, ndio timu ambayo iko very compact, timu ambayo ukutana nayo ni tough kweli kweli, inakupa intensity ambayo ni test nzuri sana kuelekea mechi yako, either mechi ya ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho barani Afrika. Unaona bana eh? Unajiuliza maswali. Hii ndio JKT ambayo inacheza na Yanga kwa kuremba remba namna hii hadi Shehani Ibrahimu anafunga bao dakika za jioni kweli kweli, dakika 90 anafunga bao la tano, kwa maana Yanga leo anaondoka na hamsa. Hey, hamsa lini? Mara ya mwisho lini Yanga anamfunga huyu jamaa hamsa? Kwa miaka hivi karibuni. Trust me, leo JKT wametuonyesha upande wao wa pili. Wamecheza kawaida mno, wamecheza mpira kama hawataki, wamefungwa magoli mengi na wala hawajajibu chochote. Yaani mabeki wanapitwa, viungo wanapitwa, hakuna anayekaba, anaachiwa mtu anapiga shuti. Yaani Shehani Ibrahim anapiga shutu nje ya mita 21 na anafunga, goalkeeper haonekani alipo amekaa wapi. Hawa ndio JKT Tanzania ndugu zangu. Bo. Timu ambayo tumeipa sifa kede kede, tukasema hii ndio pengine inaweza ikawatoa watu kimasomaso. Pigwa magoli ya kutosha, fungwa kama amesimama, pigwa goli 5 bila, fungwa alafu ametulia, wala hawastuki yani. Na kama dakika zingeongezwa nyingi, zingeongezwa tatu, zingeongezwa nyingi, mara JKT leo angekula goli 8, goli 9. Ndio hivyo bwana. Yanga anajiandaa kwenda kwenye dabi, amemaliza mechi zake mbili na pointi zake 6, na leo amecheza bila kusumbuliwa, bila kuvurugwa, bila kufanywa chochote. Wananchi Young Africans hao hapo wanajikita sasa kileleni, wakifanya vizuri kweli kweli, wakiwa na idadi nzuri ya magoli. JKT ameshushwa. JKT alikuwa na pointi 28, sasa Yanga anakuwa na 28 na ana magoli mengi huku amecheza mechi chache. JKT amecheza mechi hii ya leo ni mechi yake ya 17. Endelea kusubscribe, mechi ya Simba inafuata.